Mheshimiwa Rais yeye mwenyewe ndiye anayehamasisha, yeye ndiyo kinara wa kuhamasisha tutumie nishati safi ya kupikia. Na jambo hili, ndugu zangu, tunaweza tukalichukulia poa poa sana, lakini sio poa. Nishati safi ya kupikia ni ajenda iliyobeba ajenda kubwa ya mazingira. Mnaona hapa leo tulivyozungukwa na miti, si ndio hivyo? Hii miti tumeikuta hapa kwa sababu waliokuwepo waliitunza, ndio maana tumefika hapa, si ndio hivyo ndugu zangu? Mazingira yetu yana thamani kubwa sana kwetu. Mabadiliko ya tabia nchi na athari za mazingira ambazo tunazo kwa sasa yanachangiwa kwa kiasi kikubwa sana na uharibifu wa mazingira, ikiwemo kukata miti. Na ndiyo maana tunahamasisha ajenda hii ya nishati safi ya kupikia ili kuwahamasisha tusikate miti. Ndugu zangu, Msomera oye! Leo hii tukikata miti hii na tukaharibu mazingira, ikija miaka 5 kuanzia hapa tutatafuta pa kuishi. Ndugu zangu, jukumu la kutunza mazingira ni lazima liwe la kila mmoja wetu. Kwa hiyo leo, ndugu zangu, hatujaja kutoa mitungi hii iwe mapambo. Tumekuja kutoa mitungi na majiko banifu haya ili kwa pamoja tutumie nishati safi ya kupikia, tuache kutumia mkaa na kuni. Majiko haya yana thamani kubwa sana. Hii majiko 1500 ambayo tumeleta hapa yana thamani ya karibia milioni 120. Na majiko banifu haya ambayo yametolewa na wizara kupitia REA yana thamani ya shilingi milioni 82 na laki tano. Ni zaidi ya milioni 200, ndugu zangu. Tunapoleta hapa, huu ni uwekezaji kwa ajili ya kutunza mazingira yetu.
REA tuko hapa leo kwa ajili ya kuhakikisha kwamba matakwa yote ya serikali kuhusu nishati safi yanatimizwa. Jiko banifu linafanyika Mkumbi, linatumia nishati kidogo, lakini kwa ufanisi mkubwa kabisa, kuni kidogo au mkaa kidogo. Na kama tunavyojua, kutoka kwenye nishati chafu kwenda nishati safi ni hatua, na ndio maana tumekuja na jiko banifu kwamba tutaendelea kutumia mkaa kidogo au kuni kidogo, lakini kwa ufanisi wa hali ya juu. Kwa hiyo niwaombe wananchi wenzangu wa Msomera, muwe mabalozi wazuri katika majiko haya, tuyatumie kwa ufanisi kabisa, ili tuweze kuisaidia serikali yetu katika kupambana na nishati chafu ya kupikia. Tutaendelea kuwa pamoja nanyi, tutaendelea kuwaletea majiko banifu kuhakikisha kwamba wananchi wote wanaondokana na nishati chafu na kuelekea kwenye nishati safi.